Nataka pia niseme ya kwamba yale mipango tulikubaliana na nyinyi, mmesikia ya kwamba tayari tumepanga ile mpango ya Hustler Fund ambayo tunaianzisha Desemba tarehe 1. Na hata kabla ya Desemba tarehe 1 tumezungumza na wale wote ambao walikuwa wanashiriki na kupatia Wakenya mikopo. Wale wote karibu watu milioni 5 ambao walikuwa wamezamishwa na Fuliza, simu yao ikafungwa, wakakuwa blacklisted. Tumekubaliana ya kwamba hawa watu wote milioni 5 watatolewa katika hiyo mambo ya kuwa blacklisted, na mnaweza kurudi kwa simu yenu ya kawaida. Hakuna haja tena ya kumwambia mtu hii simu iko na shida, wewe piga na ile ingine. Tunaelewana? Mtaanza kuiona hivi karibuni hiyo mambo ya Fuliza. Tumezungumza na wao na pia tumewaeleza na wamekubali wapunguze riba ama ile interest wanalipisha wale wanakopa pesa katika hiyo platform ya Fuliza by 50%. Ndio tuanze kuchangia katika kuboresha taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile platform tunaleta ya Hustler Fund itakuwa na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, itakupatia mkopo kwa riba ya chini, less than 10% per year. Number 2, itakupatia nafasi ya kufanya saving. Wakati unafanya biashara pia unaweka akiba. Na jambo la tatu, ukiweka akiba serikali ya Kenya, ukiweka shilingi 2, serikali ya Kenya inakupatia shilingi 1. Wale ambao wanafanya biashara hiyo, hasa wale ambao hawana ajira. That is what we are going to do, kwa sababu tunataka kujenga taifa ambayo tunapanga leo na pia tunapanga kesho na tunapanga siku za usoni.